Hapa kuliko kutukaribisha ni kutupiga na tear gas na kutupiga na kutuumiza for no reason. Mimi nilikuwa hii boma between 2013 and 2017, nilikuwa mwenyeji hapa. Ile mtu alipoleta salamu nikafukuzwa na hii watu. Na ndio nasikia hii maneno ya salamu tukiisikia tunakuwa na uoga. Mundu anarumwo ni nyamu njirũ onaga nyũngũ agĩka atĩa? Ndio hiyo unaona tuko na hiyo uoga because we lived well here with our brother Uhuru Kenyatta. Very well. I would come here, tunaongea, tuna present issues, but when alienda kwa hiyo maneno, I don't know what happened. Up to today I'm still confused. Because the man we know is not the one we got. Hii State Lodge, Your Excellency, tumekuomba kwa sababu tumeanza na maombi. Please transform this State Lodge to be a place of peace, love and development. Because hii ikulu ilitumika vibaya sana. Ilitumika kuleta uchochezi, fitina, kuhonga watu, kuchochea. Hata sisi tukashindwa kama iko hapa Sagana. We have never seen what we saw. Ilikuwa mkutano ikiitwa hapa, kwa sababu nikiwa kwangu nasikia speaker. Maneno ikianza asubuhi ni matusi na fitina na uchochezi. Lakini watu ya hapa pia ni kichwa ngumu. Hawa, Your Excellency, hawa ni kichwa ngumu. Sasa unajua tuliongea na hawa tukaona sasa siku za Uhuru siko karibu kuisha. Hamnakuja hapa kila siku BBI anatoa pesa, watu wanakula, wanaenda. Na watu ya hapa wanaangalia, wanang'ethia tu. Sasa ilipofika ile Sagana 3 ya mwisho, tukakutana tukaongea. Tukasema hii mtu hii pesa yote itakuliwa kama sisi tunaona. Tukaambia watu saa 6 ya usiku wafike. Sasa ile chakula yote ilipangiwa wageni ya BBI na pesa, kabla wafike au wakafika wakakula hiyo chakula yote, wakachukua pesa na wakahama. Sasa wewe vile umetufungulia, sasa we are happy. And sasa rais akiwa na wageni hatuwezi msumbua, si ni kweli? Kama sasa rais atakuwa na wageni viongozi, sisi sasa ametufungulia, hatuwezi sumbuana na rais. Sasa yeye akija atatuita kwa nafasi yake. Siku wako na wageni ya kupanga Kenya, tunampatia nafasi. Nitwarĩkanĩra ũguo. Sitaki hata siku moja nione mtu hapa kwa gate kama rais hajaita sisi. Sisi ni watu ya heshima. Si tutakuwa na heshima sana. Kama sasa tutakuwa na viongozi hapa siku ya Jumanne, nyinyi muendelee na kazi yenu. Siku rais akirudi anaitana. Anachinja, yeye hapana maskini. Katiguo. Thĩnjamba ĩno ndĩkĩrĩ na indo. Nĩ mwathĩnjĩrwo kana mũtinathĩnjĩrwo? Maũndũ nĩ moka wega. Kwa hivyo tukuwe na heshima kwa huyu jirani wetu kwa sababu ni kiongozi. Your Excellency, the journey that you made yesterday, nobody has told you, but it's good that I tell you. This region has a traditional way of receiving the king. We received you as a